Kuna mambo mengine ni magumu kuyafanya, sio kama sikukuu ya kumbukizi ya kuletwa duniani. Ukiwa na keki inafanyika, haina maana haiwezekani, inawezekana kwa kuamua kufanya kweli. Hivyo tu basi, mastaa wa Yanga na Simba kwenye mechi za ligi ndani wamekuwa wakifanya kweli. Anga la kimataifa ushindani unakuwa tofauti, hivyo ni lazima waamue kufanya kweli pia. Novemba 24 Yanga itakuwa na kibarua cha kusaka ushindi mchezo dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria, watakuwa ugenini. Kisha Novemba 25 Simba atakuwa na kibarua dhidi ya Asec Mimosas uwanja Mkapa. Hapa ninakuletea baadhi ya nyota waliosumbua ndani ya ligi kuu bara wakiwa na kazi ya kufanya ndani ya anga la kimataifa namna hii. Maxi Nzengeli. Maxi kwenye ligi akiwa kacheza mechi 9 ni dakika 668 kazikomba mazima chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi, ni mabao 7 kibindoni, anaona pasi mbili za mabao akiwa na wastani wa kuwa na hatari kila baada ya dakika 74. Aziz Ki mguu wake wa kushoto ni chaguo la kwanza kuwatesa makipa ndani ya ligi. Aziz Ki kwenye mechi 8 kakomba dakika 612 na pasi moja ya bao akiwa na hatari kila baada ya dakika 76. Pacome Zouzoua kacheza mechi 7 kayeyusha dakika 570 ni mabao 4 katupia na pasi moja ya bao, ana hatari kila baada ya dakika 114. Clement Mzize mzao anayezidi kuwa imara chini ya Gamondi kahusika kwenye mabao 4 ndani ya ligi, ni pasi mbili za mabao katoa akiwa katupia bao moja kwenye mechi 6 akikomba dakika 390. Diarra chaguo la kwanza Gamondi akiwa kaanza langoni kwenye mechi 6 kakomba dakika 540 kafungwa mabao 5 akiwa hajafungwa kwenye mechi 4. Shomari Kapombe beki wa Simba. Kapombe uzoefu wake na uwezo ufichike akiwa katika ubora wake ndani ya ligi katoa pasi mbili za mabao. Moses Phiri ni yeye mzee wa saluti, uwezo wake upo kwenye mguu wa kulia akiwa katupia mabao 3 ndani ya ligi na pasi moja ya bao kwenye mchezo dhidi ya Namungo uwanja Uhuru. Jean Baleke ni namba moja kwa mastaa wenye mabao mengi ndani ya Simba, ni mabao 7 kibindoni kwenye ligi, hivyo ana kazi ya kufanya kwenye mechi za kimataifa. Kibu Denis mkandaji aliyekuwa chaguo la kwanza la Robertinho kabla hajasitishwa mkataba wake, ni bao moja alifunga kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Yanga Novemba 5 mwaka 2023 na alipoumia mipango ikavurugika. Clatous Chama kasi yake haijawa kwenye ubora ndani ya msimu wa mwaka 2023-24 kwa kuwa kagota kwenye pasi moja ya bao na mabao mawili kwa muda mrefu. Haina maana kwamba ana uwezo, ni mpaka pale atakapoamua kucheza ubadili hali ya upepo ndani ya uwanja. Kazi ni moja, kufanya kweli kwenye mechi za kimataifa.